Ebu bwana, mambo vipi? Mambo freshi kama kaka madawa. This is Around the Table Show. So today is all about Gotha wa Mgothe anasema kuwa anataka kwenda Gishagi Bondo. Najua most of you guys mnasema kuwa asifike huko Bondo, lakini amesema atakuja. Na reason yenye amesema atakuja, wacha nisimwambie, but wacha tuambie. Gotha wa Mgothe, mambo vipi?
Poa sana YG.
So I think ni 2 weeks inaenda kama umejificha ficha.
Kwanza nimejificha mpaka nimefika dakika mwisho, nimesema tu nijitokeze nizungumze na wananchi cause wenyewe hata nikijificha won't change anything, eh? And I've just decided nirudi kwetu Gishagi nikapumzike cause I've been passing a lot, eh? Calls zimekuwa threatened, zimekuwa mingi, so nimesema nione tu venye wananchi watanichangia cause wenyewe si sema I have totally nothing. Those 2 weeks nimepoteza a lot of things. Hata nyumba yenyewe sijui kama itafungwa ama itafanywa, just like I'm just up, yani niko tu hivyo venye mnaniona. And then what I can say is that it is good to say the truth to shame the devil. I've been running with my team, One Term Movement and other people, but hiyo pia imekuwa ni issue na kikwazo katika jamii yangu. Wanasema we wachana na story ya watu wa one term nini, kama unaomba apology ni utoke huko ukuje huku kwenyu kwa room yenyu, wache maneno mingi. Sikatai hiyo yote, lakini sisi wote ni Wakenya. Kwa ukipata Mama Gift wenye walikuwa pale, si Wajaluo, si Wakamba, si Waluhya. Ukienda kwa Kaluma Boy, si Mjaluo, si Mkamba, si Mluhya, ni sisi wote wananchi tunasaidiana sisi kwa sisi, sisi kwa sisi, na ndio maana mimi sema than nikuwe na issue mingi na mapressure most, eh? I just want to quit everything, eh? Niende tu nikae kwetu Gishagi nipumzike for a while, then I hope God willing time nitakuwa nimerecover I can come with a content ambayo nitakuwa nikipiga, but me I'm still support our one term and I'll remain saying that Mlima siku zote.
So talking about like unasema unataka kwenda Gishagi, mi najiuliza what about politics? Utakuwa unachamba watu wakifanya vibaya ama politician ama wewe saa utakuwa tu umenyamaza tu zinapita tu?
For now, for that one month mtanipatia tu break, I chill and relax cause I have nothing to say cause hakuna kitu yani kila kitu imesimama mpaka mahali nafanya kazi, kila kitu imesimama.
Okay, talking about wewe kwenda ushago. So unaplanaje kwenda ushago? Ni place gani utavisit? Kwa sababu watu wanasema lazima uende kwa the late Raila Amolo Odinga kwa grave yake useme pole.
I will, but not just immediately kufika na kwenda. I will. Because I live with my grandie, I have my shosh, eh, and I love my shosh. And there is the only parent that I have which I supposed to respect. And hakuna venye kitu itanifanyikia Nairobi, then ikuwe ni kama nimempea pressure. You get the point? So then the more people are wanani threaten, it is good I stay with my grandie so that if they want to do it, let them do it where my shosh is. I witness, eh? Than nikae huku Nairobi apate jambo na sasa mimi ndio mtoto wake, last born wake anaonanga. So nikiwa nimefanyiwa kitu nikiwa Nairobi itakuwa imemuongezea uchungu zaidi. Amezika mtoto wake 2016, tena sasa mjukuu wake mwenye alikuwa amebakisha, so it won't be good. So hiyo picha ndio nimeona better tu nikae karibu na yeye, ndio in case nifanyiwe kitu mbaya, I was behind my shosh.
Okay, talking about hii online threatening. So unaona ni kama nani anakuthreat sana kwa sababu after tumefanya hiyo video kuna watu watatu wa sita hapo nimeona wafanya video akisema sijui Gotha wa Mgothe afanye nini.
Most
Nashindwa rada, we are Gen Z, mbona ufanye hivyo?
watu ni wengi wenye wananithreaten, not only that, kina Gaucho, kina nani. Gaucho anasema hizi ni threaten, lakini the most person who is threatening me more than even everybody in this country, eh? And what I can say is that it is good to say the truth. Wenye wamebaki sina shida nao, but the most person that is calling you and telling you that wewe sitakupiga, lakini wenye nitatuma watakupiga, na ukishaguzwa he aongei. So what I have decided to say, cause nimesema nataka nichukue OB, niandikishe OB leo. OB siandikishi kushika mtu, OB naandikisha nikae nayo nikiwa hata huko Gishagi. In case kitu ifanyike, I have some witness of numbers ambazo zilinipigia simu zikaniambia nitapigwa. So from there ndio tutajua what next to do. But for now I want to chill politics, but not kuchill ati sitakuwa naongelelea Riggy G. Riggy G nitamuongelelea, Kalonzo Musyoka and other politician, but except ile kupiga wanasiasa, as in kuongelelea wanasiasa nini, that's what I wanna avoid.
Okay, Sijui ni leo ama ni juzi nimekuwa kwa live yako, watu wana suggest kuwa badala ya wewe kwenda Gishagi wakuchangie upate visa uende like Canada ama place ingine tu utoke Kenya. Wewe unaonaje?
This is my motherland. Threaten won't make me go far from Kenya. Better just go home. Better tu niende Gishagi than telling people that sijui nitafutiwe visa niende majuu. Mimi sitaki kwenda majuu. Even if nini inafanyika majuu ambayo inaweza change life yangu. I love my country and I love Kenya. So there's no, sioni, siwezi enda. I'm just willingly nikikaa hapa Kenya yetu because this is my country and I love my country.
Okay, talking about kuna video yako nilipatana nayo about unaongelea Mbithe sijui nini nini. Mi nashindwa na venye ulikuwa na ukaribu na Mbithe kulienda aje?
For now I can't talk more about Mbithe because niko na stress zangu mingi sana. And I may talk bad to that lady and won't be good to society and won't be good to my fans and friends, eh? Because namheshimu na nampenda as mheshimiwa. So imebidi tu nikanyagie story mingi ambayo zinaweza niletea chuki mimi na yeye. Cause nikianza kuongea vitu mingi kuhusu Mbithe sitakuwa najenga, nitakuwa naharibu. Na nikiharibu nakuwa najiharibia na muharibia na naharibia society.
So from now tutakuwa tunakuona na Mbithe.
Mabaya tuache mabaya. I don't think so. I don't think so. It won't, kwa saa hii mtaniacha tu ni chill. Just as I said, I just want to live my own life with my fans, TikTokers, au mabeshte wangu wenye wananisupport TikTok. I just want to be like, yani sitaki a lot of pressure. Sitaki maneno na mapoliticians. Hata ukisikia nimesema nataka kusupport, nitakuwa naongelea Riggy G. Si ati nataka kupatana na yeye, si ati nataka kufanya nini, ama ni fresh wa Kikuyu venye others are saying ati wewe unafanya kitu na fresh wa Kikuyu. Hakuna Kikuyu aliniita niende nimsupport. Hakuna Kikuyu yote aliniambia Gotha Mgothe, wachana na Wajaluo wenyu kuja tu support. Mimi tu nilijitolea na roho yangu nikasema I'll support them. Not that they are helping me. Hakuna, siwezi sema ati kuna kitu nasaidiwa nayo, but because they are my fans and all of them are Kenyans as other Kenyans. That's why I said that I'll stand with Kikuyu until further notice. But story mingi watu wanapiga mishene mingi, wewe Wakikuyu wanakutumia sijui nini, hizo mimi sitaki kusikia. It is none of my business and I care nothing. Let me just go chill to my granny cause hata napatia shushu yangu stress, simu amepiga saa zingine hata sishiki na yeah, so I don't want to talk more.
Okay, tukimalizia one message to your fan kwa sababu wanakufuatilia. Kuna wale diehard wako na kuna wale wanakuchukia, unaweza waambia aje?
Kama kina Kimbikimbi, Kimbikimbi tulikuwa live ingine asubuhi, nimesikia venye ameongea ujinga, but what I can tell Kimbikimbi ni aniache tu. Kimbikimbi akae life yake, mimi nikae life yangu. Mimi kuja kuniambia ati weri gujo Luo, wachana na Wakikuyu. Nyumba yenu ni nyumba yenu. Mimi sijakataa nyumba yetu si nyumba yetu, lakini sisi wote ni wananchi wa hii Kenya ambayo wanafaa wajue either niko wapi ama niko wapi. So long as mahali nimekosea, it is my tribe. I supposed to say sorry and being nisamehewe na ni move on na hiyo politics zangu napiga za one time than kuniambia we wachana na Wakikuyu wanakutumia. Ni imagine hakuna Kikuyu nituma. Hakuna Mkikuyu ameniambia napiga politics inakaa hivi. I messed and this is the first time I'm messing. I have ever messed like that. Sijaifanya mistake kama hiyo. But all in all we just say that hata tupige mingi, hata tupige mishene mingi, it is good I just say the truth. Mimi kama mnataka kunisupport, as I said, I want to go home. My number is 0758 82 17 57, 5882 17 57. Mnipige tu hiyo support, niende nikae Gishagi. Sitaki maneno mingi.
So guys, na feel kama mmewin kwa sababu Gotha wa Mgothe saa hii anakuja Gishagi. Nyewe mnamfanya hadi apotee huko bana. Why now? Imagine like all Gen Z like tumekuwa tukidemonstrate but alikuwa mbele, but nyinyi venye umemwonyesha sasa town, wacha tu arudi Gishagi. So this is Around the Table Show, tutakuwa tunamfuatilia hadi afike Gishagi. Then make sure like ume subscribe, tell your friend to tell your friend. Hapa ndipo chill.